Karibu tuzungumze michezo. Naitwa Jenny Kishai, nyuma ya kamera ni Asha Kabuga. Hii ni Mpenja TV, niko na msemaji mstaafu wa CAF, unaweza kumuita hivyo, lakini pia ni Ahmed Ally, huyo msemaji wa Simba Sports Club, na tutazungumza naye kuelekea mchezo wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Ruvu Shooting. Kwema?
Kwema, mambo vipi Jen?
Niko vizuri kabisa, naona uchangamka, na sifa ya mtu nadhifu ni kuvaa vitu vyeupe bwana. Hongera.
Asante sana.
Kwanza tuanzie hapa kwa Masau Bwire, anasema kwamba Ruvu Shooting kwa sasa ndiyo klabu bora Tanzania na kwenye ligi kuu ya NBC.
Ana haki ya kusema hivyo na pengine ana hoja ya kusema hivyo, lakini baada ya kusema hivyo unarejea kwenye msimamo wa ligi kuu ya NBC, unamuona alipo, alafu unapata majibu sahihi kama ni kweli timu bora ama kwa. Tuangalie msimamo ili
Tuwe na uhakika kabisa eh?
tujue
Alikuwa nafasi ya 14, sio sasa hivi kama kapanda.
nafasi ya 14.
Hebu tumwangalie kwanza.
Tujiridhishe
Kwenye bodi ya ligi pale.
bodi ya ligi. Ruvu Shooting anashika nafasi ya 13.
Kapanda lakini
Amepanda eh? Sawa.
Ametoa sare juzi.
Ametoa sare.
Kapata moja.
Basi ngoja tujiridhishe tupate ili tukimzungumzia Ruvu Shooting tujue tunamzungumzia mtu yuko wapi, si ndio bwana eh? Ehe, na wale ni wanajeshi unajua eh?
Kwa hiyo wazee wa pira papasa kung'uta PTK plus fukunyua.
Ehe, yuko hapo hapo nafasi ya 14, msimamo wa siku mbili zilizopita. Yuko nafasi ya 13.
Nafasi ya 13 bwana.
Ehe, ana pointi 22, amecheza michezo 21.
Kaongeza moja.
Kwa hiyo wastani wa Ruvu Shooting amechukua point moja kwenye kila mchezo ambao amecheza. Anashika nafasi ya 13. Kama ligi inakwisha leo hii, Ruvu Shooting anakwenda kucheza playoff ya kugombania kutoshuka daraja. Haiwezi kuwa timu bora.
Masau Bwire sasa huyo Ahmed Ally msemaji wa Simba Sports Club kaweza kulijibu hilo. Ahmed, kwanza tuzungumzie hali ya kikosi iko vipi kuelekea mchezo dhidi ya Ruvu Shooting?
Ya, tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu, kikosi chetu kiko vizuri, kiko shwari, kinaendelea na maandalizi na leo tumefanya mazoezi yetu ya mwisho kwa ajili ya kuelekea mchezo huo, na mida ya mchana kocha wetu Seleman Matola Veron ametoa tathmini ya kikosi kuelekea mchezo wa kesho, lakini kwa upande wa nje mimi niseme tu kwamba maandalizi yote yamekamilika na mchezo huu dhidi ya Ruvu Shooting kwetu sisi wana Simba ni mchezo wenye thamani kubwa, ni mchezo mkubwa, ni mchezo ambao tunahitaji kwa hali na mali tuweze kupata ushindi. Kwa nini? Kwa sababu tumecheza michezo minne pasina kupata ushindi, mitatu kwenye ligi kuu ya NBC na mmoja kwenye kombe la shirikisho barani Afrika. Katika mechi nne hizo pasina kupata ushindi, lazima mashabiki wa Simba mioyo yao imesinyaa kwa huzuni. Lazima mashabiki wa Simba wana masikitiko makubwa kwa kutopata ushindi. Sasa hatutaki, hatupendi kuona mashabiki wetu wanaendelea kusononeka. Kwa hiyo tunakwenda kumtumia Ruvu Shooting kama kiburudisho cha kufanya mashabiki wetu wapate furaha. Na ni kwa namna gani mashabiki wetu wanapata furaha? Kwa kumfunga Ruvu Shooting tena idadi kubwa ya magoli.
Idadi kubwa ya magoli.
Linawezekana, hatujaanza leo, hatushindwi. Ruvu Shooting tumeshafanya mara kibao. Msimu huu tu peke yake Ruvu Shooting tumeshamfunga goli 3 mechi ya kwanza pale CCM Kirumba Mwanza, na tumeshawahi kumfunga 7-4, ni kawaida. Kwa hiyo anakuja this time around Simba tukihitaji kuwafurahisha mashabiki wetu. Na wanafahamu Simba ni klabu ya watu, ni klabu ya mashabiki, ni klabu ya wanachama. Jambo letu la kwanza ni kuwafurahisha watu wetu. Sasa mechi tatu mashabiki wetu hawajafurahi. Kwa nini tusiwafurahishe namna hapa?
Umezungumzia goli nyingi sana kuanzia kama hivyo ukasema 7, 4 ngapi zinawezekana. Lakini Masau anasema kitu ambacho kilikuwa kinapelekea Ruvu Shooting kuto kufanya vizuri sana katika mechi kadhaa zilizopita huko nyuma ni kwamba kuna wachezaji kadhaa hawakuwepo, lakini pia ule msiba wa Alisonso ambao uliwapata, kwa maana kulikuwa kuna mshtuko fulani hivi kwenye klabu yao, na sasa hivi akasema kwamba kila klabu ambao watakutana nayo wataipiga nyingi sana. Kwa hiyo napata mashaka hapo unaposema kwamba na nyinyi mtawapiga nyingi.
Hoja zake zina mashiko na za msingi, lakini dakika 90 za Benjamin Mkapa kesho zitakwenda kuamua. Si mechi ya mchezo mchezo hata kidogo kwa sisi wana Simba. Tumeuma meno kweli kweli, tuko very serious, Tunautaka sana mchezo wa kesho, tunahitaji sana ushindi kwenye mchezo wa kesho. Inawezekana kweli Ruvu Shooting akawa yuko bora, amebadilika, wachezaji wake wamekuja, huzuni ya msiba wamekwisha, lakini mwisho wa siku anakutana na mnyama ambaye anahitaji matokeo kwa ajili ya watu wake, kwa ajili ya mashabiki wake. Yes, ubingwa umekuwa mgumu safari hii, basi ndio tumalize ligi kinyonge, tupoteze mchezo wa nne huo, haiwezekani. Kwa hiyo tutakwenda kuuana nao, tutakwenda kupapatwana nao na hatimaye tuondoke na ushindi wa magoli wa alama tatu na magoli mengi, kwa sababu kitu pekee ambacho kinafanya watu wafurahie mchezo ni magoli mengi, na Simba wanatujua kwa magoli classic, magoli fulani mazuri yenye kuvutia.
Mara kadhaa Ahmed, umekuwa ukisema kwamba mnapoelekea kwenye mchezo basi wachezaji kunakuwa kuna ari fulani hivi na morali. Nataka nifahamu ari na morali kuelekea mchezo huu ikoje?
Iko very high, iko juu sana, kwa sababu wenyewe wachezaji wetu wanajifeel guilt, wanajiona kama wakosaji, wanajiona kama wanaikosea klabu na wanawakosea mashabiki. Kwa hiyo wana uhitaji wa mchezo hata iwe leo hii, kwa sababu ni mchezo wa kwenda kufuta makosa.
Ahmed, Shomari Kapombe imekuwa ni mchezaji ambaye sasa hivi anazungumziwa sana kutokana na kiwango chake na ubora ambao anaonyesha akiwa uwanjani. Tumeshuhudia hata katika michuano ya kimataifa na ndani pia tunaona vile ambavyo anafanya. Tupate nafasi ya kumzungumzia kidogo kama semaji.
Na kesho kuna surprise kuhusiana na Shomari Kapombe kabla ya mchezo wetu pale tutaifanya. Kwa hiyo mashabiki wa Simba waje kwa wingi, waje waione hiyo surprise na kila mmoja awe standby kuiona surprise ya Shomari Salum Kapombe, beki mbili ya dunia, beki mbili ya Simba. Inapanda, inashusha mashambulizi, inapandisha mashambulizi, anafunga, anatoa asisti na ndio beki anayeongoza kwa magoli Tanzania bara, Shomari Salum Kapombe. Na mpaka vile vile kwenye michuano ya kombe la shirikisho, Shomari Salum Kapombe ni moja kati ya zawadi kubwa sana ambayo wanasimba tumepewa na Mwenyezi Mungu, kuwa na Shomari Kapombe. Ukiwa na Shomari Kapombe, upande wako wa kulia uko salama, upande wako wa kulia ni sehemu ya kutengeneza magoli. Ni Shomari Salum Kapombe peke yake Tanzania hii ana uwezo wa kufanya kama hivyo, ana ubora kama huo, akisaidiwa na Israel Patrick Mwenda anayemkaribia Israel Patrick Mwenda. Shomari Kapombe ni mchezaji ambaye ukiwa naye kwenye timu yako ni faraja kubwa, ukiwa naye kwenye timu yako ni bahati kubwa. Si kila klabu inaweza kumiliki Shomari Kapombe, ni Simba Sports peke yake Tanzania hii inaweza kuwa na mtu Shomari Kapombe. Ni mchezaji ambaye hashuki kiwango, ni mchezaji ambaye hachoki, ni mchezaji ambaye ana determination kubwa, ni mchezaji ambaye ana focus kubwa. Shomari Kapombe aliumia wakati fulani akakaa nje kwa muda mrefu sana, lakini alivyorejea moto aliowasha ni zaidi ya hata wale ambao waliwakuta uwanjani. Ni Shomari Kapombe tu. Wengine wachezaji wakitoka kwenye majeruhi ya muda mrefu wanaanza kwa kusuasua, lakini Shomari Kapombe hata umie leo hapa miaka miwili, siku akirejea dimbani anawasha moto. Ni Shomari Salum Kapombe peke yake. Baba Esther yuko vizuri kweli kweli. Sisi wana Simba tunampenda mno.
Tuliona pia katika michuano ya kimataifa kombe la shirikisho Afrika, Henock Inonga Baka baada ya kukosa penalty alionekana kuwa na hofu sana, na hata tulipokuja pale uwanja wa ndege wa kimataifa Julius Nyerere tulimuona kama vile alikuwa ana hofu sana, lakini tumeona kwa mwezi wa 4 amepata ile tunasema tuzo ya mchezaji bora wa mashabiki eh?
Mtu yoyote mwenye akili timamu akikosea lazima ajisikie mkosaji, lazima ajisikie uchungu. Mtu yoyote mwenye akili timamu, ukimwona mtu anakosea alafu bado anaendelea na maisha yake, manake ana shida kidogo. Alikosea Inonga Baka kwa kukosa penati, akainyima timu yake fursa ya kwenda nusu finali. Lazima uumie mchezaji, lakini ukiachilia mbali kwamba umekosesha timu yako fursa ya kwenda nusu finali, lakini wewe mwenyewe pia umeshindwa kuweka historia ya kuipeleka timu yako nusu finali. Kwa mtu mmoja anaitwa Sunzu, achana na Stopila, mdogo wake yule alikuwa fullback, alikuwa TP Mazembe na amechezea timu ya taifa ya Zambia. Sunzu hii leo ukienda Zambia ni shujaa mkubwa, kwa sababu kwenye michuano ya AFCON alipiga penati ambayo iliiwezesha Zambia kuchukua ubingwa wa AFCON baada ya miaka mingi. Kwa hiyo amekuwa shujaa kwa sababu tu ya kufunga hiyo penati. Inonga alikosa hiyo fursa ya kuwa shujaa wa Simba kuipeleka Simba robo finali.
Akajisikia vibaya sana, akajisikia unyonge sana, akajihisi amewakosea wana Simba, ameikosea Simba na ameikosea pia nafsi yake. Lakini bahati nzuri zaidi ni kwamba Inonga anachezea timu yenye mashabiki wenye uelewa wa mpira, mashabiki ambao wanafahamu kwamba lile ni kosa la kawaida kwenye mpira na ule ndio ukamilifu wa mpira wenyewe. Wakamsamehe pale pale, na tulivyorejea kutoka airport, na niseme tu kweli kwamba baada ya mechi ile alikuwa anajisikia vibaya Inonga, hayuko vizuri. Kuna wakati tuko airport pale Oliver Tambo, Afrika Kusini, nikamfata Pascal Wawa, nikamwambia Wawa, mwambie Inonga ajisikie kawaida tu, asiwe na wasiwasi, it's a football, ni sehemu ya maisha. Wamekosa wachezaji wakubwa penalti, ajisikie kawaida. Wawa akanambia hana shida, yuko sawa, lakini nilikuwa nikimwangalia namuona kabisa yuko sawa. Lakini baada ya kutua uwanja wa ndege wa Julius Nyerere, vibe ambalo alikutana nalo pale, mahaba ambayo alikutana nayo kutoka kwa mashabiki wa Simba, akajiona kwamba niko sehemu salama na nilichokifanya kilikuwa ni kosa la kawaida kwenye mpira wa miguu. Akasahau pale pale na akafanya balaa kubwa tulivyoenda Lulu pale Lindi, na kesho insha Allah mbele ya Ruvu Shooting, Fuluzulu Maganga, Abdurrahman Musa wajiandae. Inonga Baka atakuwa anaingia ufunguni, anachukua anaondoka. Inonga Baka atakuwa anachukua anaanza tuna hatari kaka.
Ahmed, mwezi wa 4 kwa klabu ya Simba naweza nikasema kwamba kama mwanamichezo ni klabu ambayo imepata mafanikio kwa kiasi fulani, lakini pia imetoa wachezaji ambao wameonyesha uwezo mkubwa, na wewe pia semaji umeupiga mwingi kiasi cha kwamba umeweza kupata zawadi.
Ya, nashukuru Mwenyezi Mungu. Wanasema hard works pay, yani kazi ngumu si kazi nzuri inalipa. Nimefanya kazi na watu wameiona kazi yangu. Kwangu mimi imenipa faraja sana kuona watu wanatambua kile ambacho nakifanya, kuona watu wanathamini kile ambacho nakifanya, kuona watu wanaheshimu kile ambacho unakifanya. Kwangu mimi imenipa faraja sana, hata kama isingekuwa ni kupewa zawadi ya fedha, lakini ile recognition ya mtu kukuonyesha kwamba umefanya kazi nzuri, kwangu mimi ni heshima kubwa sana. Wangeweza kuignore, nani angewauliza, nani angewalaumu? Wangeweza kupotezea, nani angewalaumu? Wangeweza kuuchuna tu, nani angewauliza? Lakini kwa kutambua na kwa kuthamini kile ambacho nakifanya kwa ajili ya klabu yangu Emirate Aluminium Profile, wakaona basi tumpe zawadi kijana huyu kwa kile ambacho anakifanya kwa ajili ya klabu yake. Mimi kwa dhati kabisa niwashukuru tena na nitaendelea kuwashukuru maisha yangu yote Emirate Aluminium Profile kwa zawadi ambayo wamenipa, kwa recognition ambayo wameonyesha, kwa kutambua kwamba kile ninachokifanya sio kazi bure, ni kazi ambayo inatakiwa kutunukiwa. Na mimi niseme tu kwamba sikuwa peke yangu, ni jopo la watu ambao tunakaa, tunajadili, tunapanga na hatimaye tunaingia kwenye mpango kazi, tunafanya kazi nzuri, watu inawavutia, tunapata zawadi, alhamdulillah, maisha yanakwenda.
Simba Sports Club ina wachezaji ambao kila leo wanazungumziwa sana na kuna watu wanafika mbali zaidi, wanasema kwamba kuna mchezaji fulani fulani huenda akawa hana maisha marefu sana kwa klabu ya Simba, watu watafika dau, watamchukua. Na miongoni mwa mchezaji ambaye huwa anatajwa sana ni Pape Ousmane Sakho. Tumeona sasa hivi watu wanasema Al Hilali wamefika dau. Vipi, tunataka tusikie kutoka kwenu Simba Sports Club, hizi taarifa ni za kweli? Na kama za kweli, nyinyi msimamo wenu uko vipi?
Ingekuwa ajabu sana kama Pape Ousmane Sakho asihusishwe na klabu yoyote ile. Ingekuwa ajabu, na sisi kama Simba ingekuwa ni failure kwetu. Ni kweli Pape Ousmane Sakho anatakiwa ama anauliziwa ama anahusishwa na vilabu vingi vingi kweli kweli, ikiwemo hawa ambao umewataja. Orlando Pirates vile vile wanamuulizia ulizia Pape Ousmane Sakho. Kiwango alichonacho Pape Ousmane Sakho, ubora aliokuwa nao Pape Ousmane Sakho, hakuna klabu yoyote yenye kutaka mafanikio isitamani kuwa na Pape Ousmane Sakho. Kwa hiyo nikwambie tu Jen, kupitia Mpenja TV, kuanzia hii leo, don't get surprised ukisikia Pape Ousmane Sakho anatakiwa na klabu yoyote ile, kwa sababu anastahili kutakiwa na klabu yoyote, ana ubora, ni mchezaji ambaye kila klabu ingependa kuwa naye. Na sisi msamo wetu kama Simba Sports Club, of course, tusingependa kuwa tunauza watu, lakini kuna wakati mwingine inaweza kaja ofa nono ambayo ikaitingisha klabu, lakini vile vile ikamtingisha na mchezaji. Na Simba ni business entity, tuko pale kwa ajili ya kufanya biashara mpira, tunanunua tunauza. Na aliwahi kusema rais wa Real Madrid Perez kwamba hakuna mchezaji asiyenunuliwa. Kwa hiyo kama itakuja ofa nzuri vya kutosha ambapo tukaona kabisa tukimwachia Pape Ousmane Sakho tutapata Pape mwingine kwa bei nzuri, tutafanya hivyo Simba Sports Club. Wakati tunamuuza Luis Miquissone, watu hawakujua kama angepatikana replacement nyingine ya kuja kufanya vizuri. Amekuja Pape Sakho, maisha bulbul ndani ya Simba Sports Club. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba ofa ama maulizio yako mengi, lakini bado Sakho ana mkataba na Simba Sports Club.
Neno lako kwa wanasimba kuelekea mchezo dhidi ya Ruvu Shooting.
Ya wanasimba, tulianza safari hii kwa muda mrefu tangu mwaka jana mwezi wa 9. Hebu tuimalizie mechi 9 hizi ambazo zimesalia. Tuendelee kuja viwanjani, tuje tuiangalie timu yetu, tuje tuifurahie timu yetu. Kuja uwanjani manake unakuja kuona kilicho bora kutoka kwa Simba Sports Club, unakuja kuiona Simba ikimalizia msimu. Kwa hiyo tukutane kwa Benjamin Mkapa na sehemu zote ambazo tutakuwa tukimalizia mechi zetu. Tuna mechi na Ruvu, tuna kombe la shirikisho la Azam Sports. Tukutane huko kwa ajili ya kumalizia msimu kwa furaha, na baada hapo tutajipanga kwa ajili ya msimu ujao.
Watu wanasema kwa matokeo haya Simba Sports Club wameshanyosha mikono juu, mtani anachukua kombe.
Kunyoosha mikono juu ni kauli ambayo hatuwezi kuisema, lakini tunakiri kwa moyo kwamba mapambano yanazidi kuwa magumu.
Kivipi?
Yes, mapambano yanazidi kuwa magumu, kwa maana ubingwa unazidi kuwa mgumu kwa sababu gap limezidi kuwa kubwa. Alafu mbaya ni kwamba tumedondosha alama katika mechi ambazo tulistahili kuchukua points ili tupunguze gap na mpinzani wetu, lakini bahati mbaya tumepoteza pale. Maana yake ni kwamba tumefanya ugumu kuwa ugumu zaidi.
Bado tunaitumia msemaji staff la CAF, maana mko mitandaoni ndio wanavyokuita
Bado kustaafu mpaka msimu wa mashindano ya CAF umalizike, lakini kuna msemaji msomi pia.
wewe.
Ipo hiyo.
Ahmed, nikushukuru sana.
Asante sana.
Ni Ahmed Ally, msemaji wa Simba Sports Club, ambaye tulikuwa tukizungumza naye kuelekea mchezo wa ligi kuu ya NBC Simba Sports Club dhidi ya Ruvu Shooting ambao utachezwa siku ya Jumapili ya tarehe 8 mwezi wa 5 mwaka 2022 majira ya saa 1 za usiku uwanja wa Benjamin Mkapa. Naitwa Jenny Kishae, mwenzangu kwenye kamera ni Asha Kabuga. Mpenja TV tumedhaminiwa na K4 Security, mabingwa wa ulinzi bora na uhakika zaidi. Robi Sportswear, wauzaji wa viatu wanapatikana Kariakoo, mkabala na Shell ya Big Bon. GF Trucks and Equipment Limited, wauzaji na wasambazaji wa malori aina Fire, lakini pia mashine aina ya XCMG. Vunja Bei, wauzaji wa jezi za Simba Sports Club, Polisi Tanzania pamoja na Tanzania Prisons. iCare Technology, wauzaji na watengenezaji wa kompyuta. Tufuatilie kwenye mitandao yetu ya kijamii kote kwa jina moja tu la Mpenja TV.
Blaza, nikwambie ukweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha dibatani.
Utaua bwana. Na hii yote kwa nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe wewe.
Oh, in! Wow.